Gentlemen, hit them up with this one.
Ni Machi 5 mwaka 2022, mashabiki wa muziki wa msanii Davido kutokea nchini Nigeria kwa Uingereza London kupitia uwanja wa O2 Arena wanamsubiria msanii huyo kuweza kuweka tena rekodi nyingine kwa mwaka 2022 kwa kuhusu yani kufanya performance ya kikubwa. Na kumbuke si mara ya kwanza kwa msanii Davido kufanya performance O2 Arena, lakini kwa muda hajafanya hivyo. Kwa mwaka 2021 tulimuona msanii Wizkid akiweka historia kwa kujaza back to back katika uwanja huo wenye uwezo wa kubeba watu 20,000, tena yeye back to back mara tatu, na kuweka historia kwa msanii wa kwanza kutokea Afrika na ulimwenguni kuweka rekodi hiyo, kujaza jumla ya umati wa watu 60,000 kwa siku tatu London, Uingereza. So hivyo tu, before yeye pia msanii Burna Boy alihusu O2 Arena na alianza mwanzo kabisa na kufanya performance yake kubwa, na yeye pia ali sold out. Hawa ni wasanii majiant wa muziki kutokea hapa Afrika ambao wanafanya makubwa sana nje ya Afrika. Na mwishoni mwa mwaka 2021 Davido akatangaza kwamba March 5 atahusu na yeye, yani kwenda London, Uingereza kwenye uwanja huu wa O2 Arena kufanya performance. Sasa kwa sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweka video hizi zikimuonesha the way ambavyo alikuwa akisafiri kutokea nchini Nigeria kuelekea London, Uingereza kwa ajili ya kujiandaa na tamasha hili. Na leo ni Februari 23. Ukumbuke performance hii anatakiwa kuifanya March 5, lakini nadhani hii ni kutokana kwamba anaenda kuweka nguvu yake kuwekeza kujiandaa vizuri ili kuja kudeliver kitu ambacho ni bora kwa mashabiki wa muziki ambao wanamfuatilia ulimwenguni, hasa kwa Uingereza. Hizi ni video ambazo zinamuonesha akiwa amepanda jet akiwa na timu yake mpaka ambavyo alivyoshuka mapokezi huko Uingereza. So Davido anaenda kuwa msanii wa kwanza kutokea hapa Afrika kwa mwaka 2022 mapema kabisa kufanya performance, na hatujajua ni wasanii gani wengine ambao watakuwa na hizi gigs za kufanya performance kama hivi kwenye uwanja huu ambao kwa sasa tunaweza kusema kwa msanii kutokea Afrika ukipata nafasi kufanya performance hapo na kusold out, kuweka rekodi ulimwengu kukuzingatia, basi wewe inadhihirisha wazi kwamba wewe ni global artist, sio tu msanii mkubwa kwa Afrika. Davido kwa mara nyingine pia anaenda kuhusu hapa. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.